Wananchi, it was pleasure to work with you during these 5 months. The patience is a virtue. 18 league games, 10 wins, 7 draws, 1 loss, 4 games for Mapinduzi Cup, winner of Mapinduzi Cup. I leave Young Africans in first place and that's my pride. Wishing you all the best. This is just a goodbye. Wananchi, nimefurahi katika nyinyi miezi 5 tumetumika pamoja. Tumepata furaha na tukapata wakati mgumu, lakini ndo jinsi iko kwenye football. Subira iko ngumu kwa watu wengi. Naenda kifua mbele juu naamini kwa muda nimekaa na timu tumewapatia furaha na tukawapatia kikombe cha kwanza katika miaka 3. Huo ni ujumbe wa mwalimu wa Yanga Cedric Kaze baada ya taarifa za kutimuliwa kwake katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. So far unaweza ukajiuliza kwa nini viongozi wa Yanga wamechukua wakati huu mgumu. Mkurugenzi wa ufundi katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans anaeleza ni kwa nini Yanga wamechukua uamuzi huo mgumu wa kumfuta Cedric Kaze.
Yeah. Kila mmoja ameona mwenendo wa timu yetu, na unapojua siku zote kunapokuwa na shida, kunapokuwa na tatizo, ni lazima ujaribu kuchukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kuweza kunusuru ile hali. Kwa hiyo, kwa sababu tumeona kwamba matokeo sio mazuri, na kwa sababu wenye mamlaka ama wenye majukumu ya kurekebisha hiyo hali ni benchi la ufundi. Kwa hiyo baada ya kukaa na kocha mara mbili mara tatu, tumeona kwamba mambo bado hayajakaa vizuri, basi tukakubaliana kwamba apumzike, labda inawezekana mambo yakaa vizuri. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kutafuta namna gani tutakaa sawa.
Mbona kama maamuzi haya yamekuja haraka baada ya sare yenu dhidi ya Polisi Tanzania? Labda hiki kitu mlikipanga mapema au matokeo ya leo ndio yamemuondosha mwalimu?
Nadhani maamuzi ya haraka ndio kama hayo ulivyosema. Tuliamua kukaa, tumekaa wote, bahati nzuri viongozi, kamati yangu ya ufundi, viongozi wa kamati ya utendaji pamoja na benchi la ufundi, tukaongea na mwisho wa siku tukakubaliana kwamba hebu ngoja tujaribu kupita njia nyingine tuone kama tunaweza tukanusuru hii hali.
Albinus, mmemfukuza mwalimu tayari na jitihada sasa kumtafuta mwalimu mwingine zipoje?
Ndani ya muda mfupi sana, ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili tutakuwa tayari tumeshapata benchi jipya la ufundi, na bahati nzuri tuna wiki kama tatu hivi za mapumziko kupisha michuano ya kimataifa. Kwa hiyo basi nadhani mwalimu atakayekuja na atakuwa mwalimu wa viwango vya juu sana, atapata muda wa kukaa na wachezaji japo kuwasoma kwa muda wa hizo wiki.
Vipi kwa wachezaji, panga hili pia tuone likiwahusu endapo mkigundua kuna baadhi ya wachezaji hawatimizi wajibu wao?
Kwa kweli hata wao wenyewe tumeongea nao, tumeambiwa kwamba sababu kubwa ya kuondoka benchi la ufundi ni wao. Kwa hiyo maana yake kwa mchezaji yule ambaye tutaona hajitumi kwa ajili ya kuitetea nembo ya klabu, basi naye hatutakuwa na salia mtume.
Naam, huyo ni mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya soka ya Yanga akijaribu kueleza kinaga ubaga ambacho kimepeleka kutimuliwa kwa benchi zima la ufundi akiwamo kocha mkuu Cedric Kaze. Baada ya kumsikiliza hivyo, hebu tuangalie pengine ni kitu gani ambacho kinajiri katika klabu ya soka ya Yanga. Tuangalie baadhi ya maamuzi ambayo yamefanyika ya kufuta benchi la ufundi, lakini pia michakato mizima ambayo inaendelea. Wachambuzi wakubwa hapa nchini Tanzania wanazungumza, Shaffih Dauda pamoja na wengine wakieleza wanachohisi ni tatizo katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hebu tuwasikilize alafu kisha tuje kutoa maoni yetu kwenye comment section hapo chini, na mimi nitakuwa nayapitia maoni yako na tuangalie ni tatizo gani ambalo limelikuta klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu ni Shaffih Dauda.
Inawezekana na hilo ndo lilikuwa lengo kubwa, kwa maana ya kupunguza pressure kwao kwa kuwa sacrifice au kulisacrifice benchi la ufundi ili mashabiki waweze kutulia. Lakini haiondoshi au haiwasafishi ya wao kuwa ndo chanzo cha matatizo yanayoendelea kutokea, kwa maana ya namna walivyowaaminisha mashabiki na namna toka mwanzoni mwa msimu thinking yao na mtazamo yao walivyoiweka. Kwangu mimi ukiniuliza, nitakwambia wao ndio wenye shida, kwa sababu wameshindwa kutafsiri maana halisi ya kushiriki kwenye ligi na kuweka malengo sahihi ya kuyaachieve by the end of the season. Umeelewa? Kitendo cha kuaminisha from the mwanzoni wakati ligi inaanza kwamba wanakuja kuchukua ubingwa wa kuwanyang'anya Simba ubingwa, ilikuwa ni motivation nzuri, lakini approach yake haikuwa nzuri, na ndio maana leo hii inawatesa.
Kuna statement zile unasema tukikosa ubingwa niulizeni mimi au tuulizeni sisi.
Unanielewa? Ehe.
Inawezekana hizi kauli sasa zinasuta nafsi.
Ndo zinazowatesa, umeelewa? Na kujaribu kuwapumbaza sasa mashabiki ili wasiwaulize, wasipate nafasi ya kuhojiwa, umeelewa? Lakini mwisho wa siku wanaharibu zaidi. Kwa mtazamo wangu mimi, itakiwa wawe calm. Timu bado mimi saiona kama imefanya vibaya, kwa sababu hii ni league, wamecheza mechi 20 na 25, sio 23,
23, 23.
23.
mechi 23, mpaka bado mechi karibia 10, 11, si ndio? Si mechi 34 mwisho, si ndio?
Yeah. Yeah.
Bado mechi 11, bado wanaongoza ligi, wamepoteza mchezo mmoja, hawajafanya vibaya. Yaani huwezi mimi ukaniaminisha kwamba Yanga msimu huu wamefanya vibaya, umeelewa? Bado wapo kwenye nini? Bado wapo kwenye mashindano, na hiyo tofauti ya pointi 7, iwapo Simba atashinda mechi zake zote, sio guaranteed, umeelewa?
Kwamba atashinda iwapo
Na hiyo ni iwapo. Mpaka sasa hivi kuna tofauti ya pointi 5.
Iwapo
Hiyo ya 7 hiyo ni iwapo.
hiyo ya 7 ni iwapo, umeelewa? Kwa hiyo ukianza kufanya maamuzi kwa kupanic, umeelewa? Au uonyeshi nani. Alafu na kingine bwana Alex, ni kwa nasema ni wao wenyewe wanajipigisha shoti kwa kupotea, umeelewa? Kwa sababu wangetulia wangemaliza ligi. Mimi naamini Yanga wangemaliza ligi vizuri kabisa, kwa maana ya kwenye ligi msimamo mwisho wa siku kuna namba 1 mpaka namba 18, si ndio?
Yeah.
16.
Ziko timu 18, si ndio?
18 sasa hivi.
18.
Yeah.
Mpaka namba 18. Kwa hiyo mimi siamini kama Yanga ingemaliza kwenye chini ya top 3. Umeelewa? Na wangeweza wapo bado kwenye shindano la kombe la shirikisho, kwa sababu unapima matokeo mabaya mwisho wa msimu, pamoja na kuchukua ubingwa, lakini kuna incentive zingine, timu kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa, bado nafasi ipo ya kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa, haijafika mwisho na bado sijaona wakiwa wamefanya vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo mimi concern yangu kubwa ni ndani ya Yanga wao wenyewe, na hata wakifukuza makocha. Nimemsikia mwenyekiti wa kamati ya ufundi anazungumzia kwamba hata wachezaji na wenyewe wataonekana, si ndio?
Watakaoonekana.
Lakini umeelewa, wao wenyewe ndio wenye shida, umeelewa?
Tumewaambia yani.
Na tulikuwa tunalizungumza toka mwanzoni, kwa sababu huku nje wanadanganya watu kwamba Yanga, uongozi wa Yanga ndio unaendesha timu, lakini in the real sense haiko hivyo, umeelewa? Hata jana wakati wanakaa kwenye kikao Arusha, sio? Hakuwepo mwenyekiti, hakuwepo makamu mwenyekiti wakati wanafanya maamuzi ya kutimua benchi la ufundi.
Ya kutimua benchi.
Watakwambia tuliwasiliana nao kwa simu, umeelewa tukwambia? Lakini alikuwepo nani?
Yaani unazungumza sasa uongozi, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wale wa kuchaguliwa walishiriki kwenye hayo maamuzi.
Wale kwa sababu watasema walishiriki kwa sababu tuliongea kwenye simu na vitu kama hivyo, si ndio? Lakini mimi nazungumzia kwa nini wasingesubiri wakarejea wakakaa kwenye kikao, si ndio? Akiwepo mwenyekiti, akiwepo makamu mwenyekiti na kamati ya utendaji kwa ujumla, au wangetisha kikao cha dharura Arusha kule kama wangekuwepo, si ndio? Lakini kina nani walikuwepo physically, walikuwa wanakwenda complain, walikaa kwenye kikao kule na wachezaji. Si you get my point?
Kwa hiyo ilikuwa ni kamati ya ufundi ndio iliyofanya maamuzi.
Ni licha kamati ya ufundi. Yaani Yanga ndio maana nilikuwa nazungumza toka mwanzoni, si ndio? Wale nafasi ya GSM kama mdhamini na uongozi wanajichanganya wao wenyewe, kwa sababu matokeo mabaya hawezi kujitoa. Umeelewa? Wao ndo wanakwenda front, kila kitu wanafanya wao.
Day to day activity ndio uratibu wa timu wanafanya.
Yani uratibu wa timu wanafanya wao kwa kila kitu.
Alafu lawama inakujaje kwa Msola?
Kwa nini wazungumzi? Kwa nini wanalificha hili kwamba wao ndo wamesajili wachezaji, si ndio?
Wanaiendesha timu.
Wao ndo wanaendesha timu, wao ndo wanaleta makocha. Na sisi ndo tumeona, tunaona kila siku, wote tunaona na tunasikiliza kwenye vyombo vya habari. Haya, hamna kitu cha siri, si ndio?
Yeah.
Iko clear. Why now hawaonekani? Kwa nini wao hawahojiwi? Si unanielewa vizuri? Kwa nini hawahojiwi?
Hiyo namna wanavyo uratibu na uendeshaji wa timu ni njia sahihi.
Wanavyo ni njia sahihi. Wao wanaratibu kama nani? Unaelewa? Wanaratibu kama nani shughuli za uendeshaji wa klabu za day to day? Kwa nini hawavisemi hivyo vitu? Wanabaki kwenda Kuwabwagia jumba bovu tu makocha, kwa sababu kocha yule wa kwanza tulikuwa tumekaa hapa, mnakumbuka, aliondoka, sisi wote tulikuwa tuna maswali kichwani.
Mm.
Kocha kaanza ligi, kashinda mechi,
Alishinda kwa toka afike alicheza mechi tano, alidraw moja.
anaongoza ligi, si ndio? Wakasema timu haichezi vizuri, wakamtimua. Akaja kocha huyu mwingine ambaye wanasema huyu kocha Kaze ndiye alikuwa atakiwa aje
Yeah, yeah, yeah.
Kabla ya huyo.
kabla ya huyu, na ndiye aliyeshiriki kwenye mchakato wa kuitengeneza timu, si ndio?
Mm.
Na yeye ndo mtu sahihi wamempata sasa kwa ajili ya kuhakikisha wanafanikiwa, wanafika kwenye malengo yao.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.